Kule ambako unafanya vitu mume wako akiwa hayupo. Hili ni eneo la kwanza kabisa ambalo Mungu atalileta hukumuni. Katika hukumu Mungu atalileta sirini. Lakini sehemu ya pili ni mambo yanayofanyika hadharani, sio sirini, hadharani. Sasa hadharani ni kama huku tuliko. Kwa kweli tukikwambia uimbe utaimba. Kwa kweli tukikwambia uombe utaomba. Kwa kweli tukikwambia garagara mbele za Bwana utagaragara. Kwa kweli tukikwambia salimia ndugu zako utawasalimia. Kwa kweli tukikwambia wakaribishe utawakaribisha. Kwa kweli unaweza kujionyesha maisha ya utakatifu, maisha yaliyo safi, unaweza ukajionyesha vizuri. Sasa huku hakunaga shida sana, kwa sababu tukikwambia vaa vizuri utavaa, tukikwambia wahi kanisani utawahi, tukikwambia jiunge na kwaya utajiunga, tukikwambia anza kuhubiri injili utahubiri, tukikwambia hebu ombea wagonjwa utaombea. Huku hakunaga shida. Tukikwambia kwamba hutoi zaka, unatakiwa kutoa zaka, unaweza ukabadilika ukaanza kutoa zaka. Huku hakuna shida kubwa. Shida kubwa iko sirini. Hebu tuseme wote sirini. Sema tena sirini. Sema tena sirini. Warumi 2 sasa, mstari wa 16.
Anasema katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
sawasawa na injili yangu katika Kristo Yesu. Asante sana. Palatosha. Angalia, huyu ni Mtume Paulo, kati ya mitume ambao walipata kibali sana. Na anasema kuna siku Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Kwa maneno mengine, siri za wanadamu zitahukumiwa. Siri za wanadamu zitahukumiwa. Lazima hili jambo uweze kulifahamu. Sasa mara nyingi tunayaacha haya mambo ya muhimu ambayo ndiyo yanayoshirikwa, yanayotendeka huko sirini, tunayaacha, ni mambo ambayo ni muhimu sana, halafu tunashughulika na vitu vile vya nje ambavyo vinaonekana hadharani. Watu wanapokuona hadharani wanaona tofauti na sura ambayo unakuwa nayo sirini. Na nitakwambia sirini pia ni wapi uweze kujua. Unafahamu kuna makosa makubwa ambayo yanafanyika sirini kwa sababu hakuna mtu ambaye yupo, hakuna mwingine ambaye yupo, ni wewe mwenyewe. Na wakati mwingine unafahamu kwamba hili ni makosa, halafu bado unalifanya kwa sababu uko peke yako, kwa sababu mumeo hayupo, kwa sababu mkeo hayupo pia, kwa sababu mchungaji pia amesafiri kwenda Mwanza, amesafiri kwenda Morogoro au Dar es Salaam. Uko peke yako, wewe mwenyewe ndiye ambaye uko pale peke yako. Sasa kuna watu wanapokuwa mbele za watu wanafanya vizuri sana ili waonekane kuwa wanamhofu Mungu, ili waonekane kuwa wanamheshimu Mungu, ili waonekane kuwa wanamcha Mungu. Kwa hiyo wanapokuwa mbele za watu wanafanya vizuri sana, lakini mbele ya macho ya Mungu kile kinachohesabiwa kuwa ni hofu ya Mungu ni yale mambo yanayofanyika sirini. Bwana asifiwe sana. Okay, wacha nirudie hili jambo tena uweze kulipata. Kuna watu wanapokuwa mbele za watu wanafanya vizuri sana ili waonekane kwamba wanamhofu Mungu, ili waonekane kwamba wanamheshimu Mungu, ili waonekane kwamba wanamwabudu Mungu wanapokuwa mbele za watu, na wala hiyo haina tatizo. Lakini mbele za macho ya Mungu, kile kinachohesabiwa kuwa ni hofu ya Mungu ni yale mambo tunayoyafanya sirini. Bwana asifiwe sana. Najua hapo una changamoto kwamba mchungaji anatuelekeza wapi wapi? Nitakuelekeza mpaka ufike. Sema amen. Okay, sawa. Wakati hakuna mtu yeyote anayekuona, wakati hakuna mchungaji wala mama mchungaji anayekuona, hakuna mzee wa kanisa, Wakati shemasi wenu hayupo, wakati ule huko ukiwa peke yako sirini, Mungu kule ndiko anakoangalia, kule ndio anakojua kama mtu ana hofu ya Mungu. Kinachohesabiwa kama ni hofu ya Mungu ni huko sirini, kule ambako uko peke yako. Ni mambo gani unayotenda, ni vitu gani unavyotenda unapokuwa peke yako. Haleluya! Kwa sababu kitu ambacho ufahamu, hofu ya Mungu itakufanya ujue kuwa Mungu anakuona. Hofu ya Mungu itakufanya kule sirini ujue kwamba ni kweli mchungaji hapa hayupo, lakini Mungu ananiona. Ni kweli hapa mama mchungaji hayupo, lakini Mungu yupo ananiona. Ni kweli kwamba hili jambo nalofanya mume wangu hayupo. Mume wako ni kweli hayupo, lakini Mungu yupo anakuona. Ni kweli kwamba hapa ninachofanya mke wangu hayupo. Ni kweli mke wako hayupo, lakini Mungu anakuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona katika simu zetu kwa mfano, simu watu huwa wanaweka password. Wanaweka password. Wengine wanaweka pin za kawaida. Sasa zile password lengo lake ni kuzuia watu wengine wasione kile ambacho umefungia. Na kuna watu simu zao ukifungua tu ile pin, ukifanikiwa kufungua pin ama ukiweka password tayari inafunguka vitu vyote. Ila kuna watu pamoja na ile pin ya jumla wameweka pin tena katika kila kitu ambacho kiko ndani. Yaani kuna ile pin ya kawaida simu imefunguka. Sasa ingia Facebook uone. Ukiingia Facebook pin, alafu ukiingia WhatsApp pin, alafu ukiingia Instagram pin, alafu ukienda TikTok pin, alafu kwenye message za kawaida pin, simu zilizopigwa na kuingia pin. Ai, pin kila mahali. Alafu ukifanikiwa kujua pin moja ya WhatsApp, ukasema labda utafanikiwa kujua kule kwingine. Pin ya WhatsApp inatofautiana na Facebook, inatofautiana na Instagram, inatofautiana na TikTok, inatofautiana. Yaani huku pin yake ni namba 1 2 3, kule namba 6 7 8, kule namba 12A, kule kila upande. Simu nyingine huwa zinajifunga kwa sababu wengine wanaweka pin mpaka wenyewe wanasahau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pini ile unapoweka unazuia watu wasione, ila Mungu yeye hazuiwi na pini. Haleluya. Yaani pini hazimzuii Mungu wala password haimzuii Mungu kabisa. Kwa hiyo mambo gani ambayo unafanya ukiwa sirini ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kama unafanya mambo ili watu wakuone, basi hiyo sio hofu ya Mungu, ni hofu ya wanadamu. Unawaogopa wanadamu. Ikiwa unafanya jambo ili mchungaji nikuone, basi sio hofu ya Mungu, ni hofu ya kuniogopa mimi. Kama unafanya ili mzee asikuone wa kanisa, basi ni hofu ya wanadamu, si hofu ya Mungu. Kama unafanya kitu ili mke wako asione, basi ni hofu ya wanadamu, maana ni hofu ya kumhofu mke wako. Unaona, sio hofu ya Mungu, ni tofauti kabisa. Maana hofu ya Mungu inamfanya mtu ajue kuwa Mungu yeye anamuona. Haleluya. Mungu anamuona. Na hii inadhihirika zaidi wakati unapokuwa peke yako. Unapokuwa peke yako, wapendwa, huwa ni kipimo kizuri cha maisha ya Kikristo. Huwa ni kipimo kizuri cha maisha ya utumishi. Huwa ni kipimo unapokuwa peke yako, mambo unayofanya ukiwa peke yako. Yaani kuna watu hata mkiamua mshinde hapa, mnaomba, mnaimba, mnaomba, mnaimba. Hata mkikaa hapa siku tatu mmefunga bila kula, mnafungua jioni kwa jioni, hamwendi mahali popote, atakaa vizuri kwa sababu ana hofu mwimbaji mwenzake atamuonaje, ana hofu huyu jirani atamuonaje, ana hofu ya wanadamu. Lakini akitoka pale ndani ya dakika 10 tu ameshavuta sigara, ameshakunywa bia moja ya haraka, amesha na unaona, kwa sababu hofu yake si ya Mungu.
Hofu yake ni ya wale watu anaoomba nao, ni ya wanakwaya wenzake, ni ya wenzake wale wa praise, ndio hofu yake ilipo. Kwa hiyo anapotoka tu akipiga kona moja, kupiga bia moja si tatizo kwa haraka, kwa sababu hofu yake ni ya watu. Lakini anachotakiwa kujua ni kitu kimoja, kwamba huku kwenye kona uliko unakopiga bia moja, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Bwana asifiwe sana. Ule unapopiga kule kwenye kona, alafu unapiga pafu moja ya sigara, unatupa huko nini, alafu unatafuta Big G utafune na dawa za miswaki uswaki kidogo ikae vizuri. Lazima unachotakiwa kujua ni kwamba ni kweli watu hawajakuona, mzee wa kanisa hajakuona, wala shemasi hajakuona, wala kiongozi wa kwaya hajakuona, ni kweli. Lakini je, unajua huko pia Mungu yupo anakuona? Haleluya. Mgeukie jirani mwambie Mungu anakuona. Na huyo upande mwingine mwambie Mungu anakuona. Okay, sawa. Kwa hiyo kama mtu hana hofu ya Mungu, hawezi kuwaza kuwa katika jambo analolifanya Mungu anamuona. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu hawezi kuwaza. Unaona, hawezi kuwaza. Unajua kanisa letu limetawanyika. Kwa mfano, sisi tuna watu wanatoka Mweka, kuna watu wanatoka kule KCMC, kuna watu wanatoka kule chuo cha polisi, watu wanatoka Rao, wengine sokoni, wengine kule Molangi, sasa huko Mawela. Unaweza kuona watu wametawanyika tawanyika. Kwa hiyo unaweza ukaogopa haya maeneo usinywe, alafu ukaenda Pasua, kwa sababu kule Pasua unajua hatuna mshirika anayetoka kule. Kwa hiyo ukaenda kule kwenye kona moja ukakaa pale uweze kunywa na kula, na unakula alafu unakunywa bia zako, mbege yako na chochote. Sasa hakuna anayekuona. Ni kweli hakuna, lakini Mungu anakuona. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuona. Sasa hofu yako ni hofu ya wanadamu. Hofu ya Mungu haiko vile. Unafahamu, mwenye hofu ya Mungu anajua kuwa Mungu anamuona mahali popote alipo, anajua Mungu anamuona. Chochote ambacho anafanya anajua Mungu anamuona. Anapofanya jambo lolote, anapokuwa mahali popote, anapowaza kitu chochote, anajua Mungu anamuona. Kuna watu katika maandiko walikuwepo katika Biblia, wanaonekana wazuri tu kanisani, na wengine wanaweza hata kapewa uzee wa kanisa. Unafahamu kuwa mchungaji au kuwa mzee wa kanisa au kuwa shemasi au sijui kuwa na kiongozi wa kwaya haimaanishi kwamba leo unaishi maisha matakatifu. Kuna watu wana hizo nafasi lakini wanaishi maisha ya kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Kama ni kwenye kwaya ataonekana vizuri, naye atasema tuombeni, hebu tuombe dakika 5, hebu tufungue kwa maombi, tufunge sasa, wimbo mpya tumetunga huu hapa. Hakuna shida. Lakini mambo gani yanafanyika sirini? Kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 12. Waefeso sura ya 5. Paulo kuna watu aliwazungumzia pale. Waefeso sura ya 5. Waefeso 5:12.
Waefeso 5:12 anasema, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri
ni aibu hata kuyanena.
ni aibu hata kuyanena. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapo Paulo anawazungumzia katika Waefeso, walikuwa kipekee kidogo, wakienda makanisani, wakifundisha mambo ya imani zao, wakielekeza watu, wakifanya hivi juu ya dini zao na kusema dini yetu ndio nzuri, dini yetu ndio ya kwanza, dini yetu iko hivi, na wanaonekana kama wako vizuri. Lakini anasema, lakini hao watu mjiepushe nao, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri. Wana mambo yanayotendeka kwao kwa siri. Anasema ni aibu hata kuyanena. Walikuwa wanaweza kutenda mambo ya siri kiasi kwamba ni aibu hata kuyanena. Nilipokuwa nina muomba Mungu kwa ajili ya ujumbe huu na kwa ajili ya kukuletea, pamoja na hofu ya Mungu ambayo najaribu kuishughulikia kwako. Kichwa kingine nitaka nikiweke, labda nifundishe juu ya mambo ya siri, jinsi ya kukabiliana, jinsi ya kuepuka au jinsi ya kuwa mwangalifu na mambo ya siri. Ni mambo ya siri nashughulikia, kwa sababu mambo ya siri ndiyo yanayoonyesha kiasi gani unamhofu Mungu, kiasi gani unamheshimu. Tunapozungumzia kumhofu Mungu, sizungumzii ile hali ya Mwogopa kwamba anatisha, atakuua, atakumaliza nini. Ile hali ya kuishi maisha ambayo unaishi ukijua kabisa namheshimu yeye, namwishia yeye, nampenda yeye, namjali yeye, hakuna michanganyo, niko hivi. Hiyo ndio hali ambayo naizungumzia ya hofu ya Mungu. Hawa watu walikuwa ibadani wanawahi, walikuwa waimbaji wazuri, walikuwa pengine watoaji wazuri, walikuwa watu ambao wanapenda dini zao, lakini Paulo anasema lakini yanayotendeka kwao kwa siri. Walikuwa na mambo ambayo wanafanya kwa siri mpaka kuyanena mbele za watu ni aibu, kuyanena mbele za watu haifai, kuyanena mbele za watu yani ni aibu kubwa. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao ni wa ajabu. Kwa hiyo Paulo anajaribu kuwazungumzia yanayotendeka kwa siri. Unajua, asiye na hofu ya Mungu anaweza kuja kanisani. Hatumaanishi kwamba hawezi kuja kanisani. Asiye na hofu ya Mungu anaweza kuja kanisani, anaweza kufanya huduma, anaweza pia mbele za watu akaonekana mtakatifu, lakini yanayotendeka kwao kwa siri, yale mambo ambayo unayafanya kwa siri, hayo ndio ambayo najaribu kuyashughulikia. Yale ndio yataonyesha kama unampenda Mungu ama la. Watu ambao wanajionyesha hivi mbele za watu, halafu wanapokuwa upande wa pili peke yao, wanapokuwa peke yao wanajionyesha hivi, yaani peke yao wanajionyesha hivi, halafu wanapokuwa mbele za watu wanajionyesha hivi, peke yao wanajionyesha hivi, wanapokuwa mbele za watu wanajionyesha hivi, yaani sura mbili. Ni kama watu ambao ni wanafiki. Kwa mfano, wanafiki ni watu ambao wanaonyesha sura mbili, kwa sababu hofu ya Mungu sio hofu ya wanadamu, na hofu ya wanadamu sio hofu ya Mungu, kwa sababu hofu yao wale wenye sura mbili sio hofu ya Mungu, ni hofu ya wanadamu. Maana hofu ya Mungu inamfanya mtu aonekane kwa sura moja, yaani unavyomuona anapokuwa mbele za watu na anapokuwa peke yake ndiyo hivyo hivyo. Akiwa peke yake sura alionayo ni hiyo hiyo, akiwa mbele za watu sura alionayo ni hiyo hiyo, hana tofauti. Popote unapomkuta yuko kama alivyo. Angalia Zaburi 139. Zaburi 139 sasa. Twende pale. Na nitapasoma tu mwenyewe kwa ajili niende nikifundisha moja kwa moja. Zaburi 139. Twende pale. Alafu kisha fika angalia mstari wa 7. Zaburi 139 mstari wa 7. Na kwa wanaoandika tusoma mpaka mstari wa 12. Biblia inasema hivi: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Huyu ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Sasa niende wapi nijiepushe na hofu na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Anasema kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Mstari wa 11, kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Mstari wa 12, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Haleluya! Hebu mstari wa 12 angalia jinsi ulivyo, tuseme wote, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuwa nikisafiri sana, na unajua ninaposafiri tunafika katika maeneo tofauti tofauti, nasafiri nafika maeneo tofauti tofauti, na naona maisha ya watu jinsi yalivyo tofauti tofauti. Na unajua kuna maeneo ambayo ukifika watu wanaishi maisha ya kawaida mchana. Mchana kuna maisha ya kawaida kabisa, Kwa mfano Mwanza pale, Mwanza nimekwenda mara nyingi zaidi. Mwanza pale kwa mfano, mchana maisha ya kawaida yanaendelea. Maisha ya kawaida yanaendelea. Maeneo kama ya Kirumba kule, maisha ya kawaida yanaendelea. Mchana kila kitu kinaendelea kawaida, tuna maisha ya kawaida yanaendelea. Lakini ukishafika usiku, kwa sababu ni giza, kwa sababu ni usiku, tayari zile mabaa zote zinabadilisha, ni miziki sio ya kawaida. Lakini ukiacha mabaa, katika kila eneo, katika kila kona, kuna wanawake wanauza miili yao. Na unajua wametawanyika karibu kila mahali. Uwanja wote wa Kirumba, CCM Kirumba, uwanja wote umezungukwa na hawa mabinti machangudoa na mambo mengine kama hayo. Wanauza miili yao. Lakini angalia, unajua kwa nini usiku? Wanafikiri kama vile usiku Mungu hawaoni. Wanafikiri kama usiku kwenye giza ni sehemu ya kujificha. Angalia Mungu ambaye tunamwabudu, mchana na usiku kwake ni sawasawa. Bwana asifiwe sana. Anavyoona mchana ndivyo anavyoona usiku. Na ndio maana usiku kuna mambo mengi yanafanyika ya uharibifu kwa watu wengi. Mchana wanajionyesha hivi, lakini usiku wanajionyesha vile vingine. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri usiku Mungu hawaoni. Wanafikiri kama usiku kuna giza. Yaani wanavyoona kwamba mtu mmoja ndiye anamuona ama wawili, anafikiri kwa Mungu ni hivyo pia. Lakini Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamwabudu, Biblia inasema ya kwamba yeye kwake mchana na usiku ni sawasawa. Mtunzi wa Zaburi anasema, niende wapi? Nikipanda mbinguni huko upo, nikishuka chini wewe upo, nikienda pande za mwisho za nchi wewe upo, mkono wako utanishika, mkono wako utaniongoza, macho kila upande wewe upo. Mungu ambaye tunamwabudu sio kama ile mizimu ya kwenu, sio kama ile mitambiko ya kwenu, kwamba kuna vinyago, masanamu fulani yamekaa mahali, hayana macho, hayana masikio, yana macho lakini hayaoni, yana masikio lakini hayasikii. Kwamba yako Kigoma ni pale Kigoma tu yamekaa, yako Morogoro ni pale tu Morogoro yamekaa. Hapana, Mungu ambaye tunamwabudu yuko kila mahali, yupo hapa sasa, yupo pia nyumbani kwako, yupo pia shambani, yupo pia unapokwenda chooni, yupo pia unaposafiri katika mabasi. Yeye ni Mungu ambaye yupo kila mahali, na ndiyo maana anastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Anastahili, anastahili kwa sababu yupo kila mahali. Hebu fikiria wewe, Mungu ni roho, yupo kila mahali. Pale kwenye nyumba yako yupo, hata kile chumba ambacho unajificha ili ufanye mambo ya siri peke yako wakati mchungaji hayupo, pale Mungu yupo. Chooni pia ukienda Mungu yupo. Si magereza pia ukienda Mungu yupo. Mungu yupo kila mahali, yaani kila mahali. Wewe hesabu ni wapi tu, yupo hata shambani kwako pia yupo kabisa. Kila eneo Mungu yupo kila mahali. Na mtunzi wa Zaburi anatoa fundisho kubwa: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika, watu wanafikiri giza linaweza kuwafunika. Hakika giza litanifunika na nuru inizungukaye ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Haleluya, haleluya! Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Si mwaka huu nimeutangaza kama ni mwaka ambao Bwana anakwenda kukupa hazina za gizani na mali zilizofichwa. Sasa kwa nini gizani nilikwambia hakuonekani kitu? Lakini wakati hakuonekani kitu, Mungu yeye giza na mwanga kwake ni sawa sawa. Anaweza kutoa vitu huko akakupatia. Bwana asifiwe sana. Ni ajabu sana. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu na mambo ambayo unafanya ukiwa gizani, ukiwa peke yako, ukiwa sirini. Unaona, unapokunywa kwa siri, unapozini kwa siri, unapofanya mambo fulani fulani kwa siri, Wakati mwingine hata mishahara tunapopokea, unafahamu uko mwenyewe na wewe ndio unajua mshahara wako. Unajua kabisa huu mshahara nimepokea hapa shilingi 500,000. Ehe, 500,000 hiyo unajua kabisa kwamba hapa fungu la 10 labda ni 50,000. Natakiwa nitoe 50,000 kama fungu la 10. Lakini kwa sababu uko mwenyewe, kwa sababu kule ni sirini, kwa sababu mchungaji kule hapaoni, kwa sababu mzee kanisa kule hayupo, unasema baada ya kutoa 50,000 wacha nitoe 8,500. Waone tu kwamba nimetoa 8,500. Waone tu kwenye vitabu wapate kitu cha kuandika 8,500. Na unajua unatoa 8,500. Na unajua mbele za watu unaweza ukapeleka bahasha ile na mambo mengine kwamba hii bahasha napeleka, wanaona nimetoa zaka na ni mwisho wa mwezi, unaweka, hakuna shida. Lakini lazima ujue ulipokuwa unazigawa kule sirini, ulipokuwa unazikata kule sirini, mchungaji kweli hakuwepo wala katibu wa kanisa hakuwepo, lakini Mungu alikuwepo. Haleluya! Mungu alikuwepo. Angalia, ndivyo ambavyo Biblia inasema. Usidhani wakati mwingine unawadanganya watu. Wakati mwingine kuna mambo ambayo unaweza ukafanya ukawa unajidanganya wewe mwenyewe. Humdanganyi mtu yeyote, kwa sababu Mungu yupo kila mahali na anaona kila kitu. Kuna wakati fulani katika Biblia kuna kaka mmoja anaitwa Kaini. Kaini alikuwa kijana wa ajabu kidogo, na yeye alikuwa na ndugu yake anaitwa Habili. Na unajua Kaini akaona huyu ndugu yake anapata sana kibali kanisani, sadaka zake zinakubalika sana, maombi yake yanapokelewa sana, akamwonea wivu. Na alipomwonea wivu, kwa hiyo akafikiri kwamba cha kufanya huyu ni kumuua, nikishamuua nimemaliza kazi. Kaangalia baba yuko wapi, mzee Adamu, kaona aliko. Kaangalia mama yuko wapi, Hawa, kaona alipo. Kajua sasa huyu dawa yake nitampeleka mahali fulani, kule hawapo na hawatawa. Akamwambia ndugu yake, vipi, kwema, mambo ndani, twende mwendani. Wakaenda eneo fulani. Walipokwenda eneo fulani, ile akiwa hajui, anajua ile kaka yake ni mtu na kaka yake, na unajua akamwinukia kinyume. Hakuwa na mtu yeyote, hakuwa na mtu yeyote, alikuwa ni yeye Kaini na Habili peke yao. Na alipomwinukia, kwa sababu alikuwa ni kaka mkubwa, alikuwa na nguvu, kwa hiyo akampiga, akafanikiwa kumuua. Na alipofanikiwa kumuua, Biblia inasema akaenda mahali akachimba huko, akamzika, akamfukia. Na hapakuwa na watu kwa kweli, hata wachungaji hawakuwepo, hata wazee wa kanisa hawakuwepo, hapakuwa na mtu yeyote, wanaume wala wanawake. Hapakuwa pia na mtoto aliyeshuhudia kwa macho, hapakuwa na mtu yeyote. Na baadaye akarudi kwenye maisha ya kawaida, akarudi kama hakuna kinachoendelea. Lakini yeye ambacho hakukuwa anakijua, na ndio maana kwenye mambo ya ibada hakuwa vizuri, ni kwamba hakujua kwamba hata kule pia uwandani Mungu alikuwa anamuona. Na unajua baadaye Mungu akamtokea akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Akaambia, we Mungu unaniuliza maswali mimi, kwani nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu? Mimi sijui bwana, sijui yuko wapi kwa kweli, hata mimi sijamuona pia, namtafuta kama unavyomtafuta. Mungu akasema, damu ya ndugu yako inanililia ardhini. Mimi Mungu nimekuona. Adamu hakuona, Hawa hakuona, watu hawakuona, lakini mimi Mungu nimekuona ukimpiga, nimekuona ukimuua, nimekuona ukimzika. Bwana asifiwe sana. Mungu ni wa ajabu, anaona. Wakati fulani taifa lilikwenda katika vita la wana wa Israeli. Lilipokwenda katika vita, sasa vita wakati inaendelea na mambo mengine, wakawa baadaye wanakabiliana na taifa fulani kadogo. Walipokuwa wanakabiliana na taifa kidogo kadogo pale kanaitwa Ai. Kalikuwa kataifa tu kadogo. Yaani ni kama labda nchi ya Tanzania hii, labda useme ndio taifa la Israeli. Alafu mwe mnakabiliana na kanchi ambako ukubwa wake ni kama mkoa wa Arusha peke yake. Kadogo tu namna hiyo. Na unajua walipokwenda vitani, Joshua alikuwa jemedari wa kijeshi akiongoza vita na mapambano, wakapigwa. Walipigwa vibaya sana wana wa Israeli. Na walipopigwa Joshua akashangaa, maana ni mahali ambapo hawakutakiwa wapigane hata wanajeshi wote. Kama jeshi na watu 500,000, walitakiwa waende 20,000 tu pale wangemaliza ule mji kila kitu. Lakini wana wa Israeli wakapigana.
Na alipokwenda mbele za Bwana akalia mbele za Mungu, kwa nini na waongoza watu ambao wanashindwa vitani? Jeshi hili ni kubwa lakini limeshindwa, ni kitu gani? Mungu akamwambia, inuka, kuna mtu amefanya kitu katikati yenu, ameiba. Baada ya kuiba akaficha, na huyo mtu ndiye amesababisha taifa linapigwa, ndiye amesababisha kanisa linapigwa, ndiye amesababisha watu wa Mungu wanapigwa. Na Joshua akashangaa. Mungu akamwambia Mungu, sasa nifanyeje kama nini, kama ameiba vitu? Akasema waite watu wote hapa, nitakuonyesha. Wewe Joshua ukuona, lakini majemedali wako pia wakuona, hata wanajeshi wengine hawakuona, kanisa pia halikuona, lakini mimi Mungu nimeona, nitakuonyesha. Na Joshua akawaita watu wote, na alipowaita watu wote wakaja pale, akawaambia, jamani, sikilizeni, tumepigwa katika vita, tumeshindwa ovyo ovyo. Au kataifa nikaita taifa kadogo, hawana jeshi kubwa, kwa nini wametushinda? Nimeongea na Mungu na Mungu amesema kuna tatizo katikati yetu, kuna mtu ambaye kaiba mbele za Bwana, na baada ya kuiba anafanya taifa linapigwa. Sasa huyo mtu labda angejitokeza mwenyewe hapa ingekuwa vizuri. Na unajua watu wote wakanyamaza. Na yule aliyeiba naye alikuwa mzee mmoja anaitwa Akani, naye akajificha. Watu na Joshua hamjui, wasaidizi wa Joshua pia hawamjui. Mungu akamwambia, ngoja nikuonyeshe ni nani. Sasa mimi huwa nawaona kila mahali na kila kitu ninachokifanya. Bwana asifiwe sana. Likaletwa kabila moja pale, mzee mmoja akaletwa na familia yake. Alipoletwa mbele za Bwana wakapitishwa. Mungu akamwambia wapitishe hao waende zao. Wakaenda. Wakaletwa wengine, wapitishe waende. Wakaletwa wengine, wapitishe waende. Wakaletwa wengine. Na mara familia ya Akani nayo ikaletwa. Na unajua ameiba afa ameficha. Amejificha kabisa, hasemi wala yuko hivi. Tena unajua ni mmoja wa wazee, ni mtu ambaye ni muhimu sana. Kwa hiyo yuko kipekee kabisa. Na alipo hivi, familia yake ikaletwa, mtu kwanza akapitishwa, wa pili kabisa, wa tatu. Ilipofika kwake, Mungu akamwambia Yoshua, huyo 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 huyo. Na alipomgusa Akani akaanza kutetemeka. Alifanya peke yake, aliiba vitu peke yake vilivyowekwa wakfu mbele za Bwana. Baada ya hapo alikwenda kwenye nyumba yake mahali fulani, akachimba shimo kubwa, alafu akaweka vile vitu vya thamani kule, akafukia pale. Alipofukia akapasawazisha, pakakaa vizuri. Kama na carpet kama hili akarudishia, kama labda ni meza akaiweka pale, mnakaa juu kama mnakula chakula, chini kaficha vile vitu. Na unajua yeye Mungu akamwambia ndio huyu. Na unajua Akani akatoka pale akitetemeka. Unajua mzee Joshua, unajua, akamwambia mtukuze Mungu aliye hai. Mungu anasema ni wewe unayesababisha taifa lipigwe, nini ambacho umefanya? Ndipo Akani akitetemeka akasema ni kweli. Yaani unajua watu walipokuwa hawapo, unajua nilikuwa peke yangu, na nilipokuwa peke yangu vitu vya thamani vilikuwa ni vingi. Kwa kweli kuna vitu ambavyo nilivitamani pale nimevichukua, na baada ya kuvichukua unajua nimevipeleka nyumbani, lakini kuna mahali nimevificha, sijui nani amemwonyesha Mungu, lakini kuna mahali nimevificha. Wakaenda mpaka nyumbani, walipofika wakachimba pale ambapo aliweka vitu vikaonekana pale. Lakini kitu ambacho kubwa ambacho kuonyesha nini ni kwamba alifanya peke yake, aliiba peke yake, lakini Mungu alimuona. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Mungu huwa hafichwi. Kuna kitu ambacho Mungu huwa hafichwi. Hofu ya Mungu katika maisha ya Kikristo ni ile hali ya kuona kwamba chochote ninachofanya kikiwa ni chema, Mungu ananiona, kikiwa ni kibaya, Mungu ananiona. Yaani ukifikia hicho kiwango kwamba nafanya hili lakini najua Mungu ananiona, kama ni jema Mungu ananiona, kama ni baya Mungu ananiona. Yaani ukifikia hicho kiwango umefikia hiyo hofu ya Mungu. Sema amen. Hapo ndipo ambapo watu wanakwama. Kwa hiyo Akani akanyakuliwa. Na niseme nini zaidi ya kusema hata Adamu na Hawa pia kuna wakati ambapo walipewa maelekezo wasifanye hivi, wasifanye vile, wao wakafanya wenyewe. Walipofanya, walipomaliza wakaona sasa tumeshaharibu. Baada ya kuona tumeharibu, wakaamua kwenda kujificha.
Adamu na Hawa wakajificha, yani wanakutana na Mungu pale kwenye kona, wakaamua kuondoka kona ile, wakaenda upande wa chini, wakajificha chini ya miti. Hebu fikiria kweli, mtu katika hali ya kawaida, yani Mungu aliyekuumba unajificha chini ya migomba, unajificha chini ya miti ili asikuone. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akaja pale akatembea, akamwambia Adamu, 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 uko wapi? Akashangaa. Sasa niko huku mzee, najua kuna mambo nimefanya mimi nikajificha mimi. Nikaona nijifiche. Kama umefanya, umekula ile tunda ama imekwaje? Mbona hii inakuwaje? Kwa nini umejificha? Nani amekwambia uko uchi? Nani hivi? Unaona? Yaani Mungu hafichwi, anatuona kila mahali, na ilikuwa hivyo katika maandiko. Na ndio maana kuna wakati ambapo katika maandiko Daudi tunamfahamu. Daudi alifanya vitu vingi sana vya ushindi, vya mafanikio. Alifanya mambo makubwa ambayo yanafahamika, kila mtu anajua. Unapoeleza habari za Daudi, kila mtu anajua habari zake. Lakini Daudi alikuwa na vitu vya siri ambavyo viliathiri sana maisha yake. Na vile vitu ambavyo viliathiri sana maisha yake, kwa sababu alijua anaweza akawa na mambo yale alafu baadaye akakwama asiende mbinguni. Ikambidi wakati fulani kwenye moja ya Zaburi ambazo waliziandika pamoja na wakina Asafu. Ngoja nikuonyeshe Zaburi ya 19. Zaburi iliandikwa na waandishi mbalimbali. Kwenye Zaburi ya 19 kuna neno ambalo wameliweka pale na ni la kipekee sana ambalo litakusaidia hata wewe pia. Zaburi ya 19 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Aha. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Hebu tuseme wote, unitakase na mambo ya siri. Angalia, unitakase na mambo ya siri. Rudia hiyo. Kumbe kuna mambo ya siri. Bwana asifiwe sana. Hivi katika hali ya kawaida na wewe unafahamu kuna mambo ya siri? Nasema hivi, na wewe unafahamu kuna mambo ya siri au wewe hujui? Anasema nani anaweza kutambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Ni ajabu sana. Unitakase na mambo ya siri. Huyu ni mtunzi wa Zaburi, ameandika jambo ambalo ni muhimu sana. Unitakase na mambo ya siri ni jambo muhimu sana, kwa sababu unaweza kufanya kazi nzuri, unaweza kufanya huduma nzuri, unaweza kuwa na miaka mingi katika wokovu, kwamba nina miaka 20 kwenye wokovu, kwamba nina miaka 25 kwenye wokovu, kwamba mimi nimeokoka kwa kweli, sasa hivi umri wangu si mdogo na miaka 30. Unaona, mimi kwa mfano nimeokoka mwaka wa 95, mwaka wa 95 ni miaka 31 iliyopita. Unaona, niseme kwamba nimeokoka na miaka 31, lakini sikujivunia wokovu, sikujivunia miaka mingi, sikujivunia kwamba namtumikia Bwana, sikujivunia kwamba mimi ni shemasi wa lile kanisa. Sikujivunia kwamba nimepata nafasi ya uzee wa kanisa. Hapana, anasema unitakase na mambo ya siri, kwa sababu unaweza ukawa vizuri katika mambo mengine, lakini Mungu anapoleta hukumuni mambo ya siri ukakwama, ukashindwa kuingia mbinguni. Kwa sababu unajua mambo ya siri yako hivi katika Biblia. Maandiko sehemu mbalimbali yanasema hakuna lililofichika ambalo halitajulikana, hakuna neno lolote, yataletwa ingawa aliyafanya kwa siri. Daudi aliwahi kufanya mambo fulani kwa siri, na alipofanya Mungu akasema umefanya haya kwa siri, lakini mimi nitayaweka hadharani mbele za watu. Katika siku ya hukumu kinachotokea ni hiki, ni kwamba watu watakapokuwa wameondoka katika dunia hii mbele ya kiti cha enzi, wakati wa hukumu, siri za wanadamu zitaletwa. Wale watu uliowaficha watatakiwa kuona ulioyafanya sirini, watatakiwa kuona vile ambavyo umefanya sirini. Kwa hiyo labda tukawa tumeketi mahali fulani, alafu skrini inapita, unaona skrini ikipita, hiyo ni askofu wa dini, wanamcheki askofu wa dini, Na maisha yake na sirini pia. Alafu inakuja nyingine, hiyo na mchungaji wa kanisa anapita. Nyingine inakuja, hiyo ni mzee wa kanisa. Yaani kama unavyoona skrini kubwa kabisa, watu wakiangalia mpira, wakiangalia movie, wakiangalia chochote, na sasa watakuwa na cheki maisha. Alafu kwa sababu lazima iwepo sababu kwa nini unakwenda jehanamu, kwa nini unakwenda kwenye ziwa la moto, lazima iwepo sababu. Na kwa nini hawa wanakwenda mbinguni, lazima iwepo sababu. Na kila mtu lazima awe shahidi. Jaribu kufikiri, ghafla maisha yako yanapitishwa pale, ghafla yanapitishwa pale. Kwa kweli kutazama kwenye kwaya, ayayayaya, wakitazama jinsi unapeleka bahasha fungu la 10, ayayaya, ghafla wanakuja kwenye yale mambo ya siri. Wakija tu kwenye mambo ya siri, tayari wanakuta kwenye kona ile na kwenye kona ile nyingine, kwenye guest ile binti na kwenye guest ile nyingine kijana, wanakuta wanayaona. Alafu yani ile hukumu haina mambo ya kusema kwamba mimi unajua nilikuwa mimi. Hapana, automatic tu unajua kwamba mimi ni wakwenda wapi. Bwana asifiwe sana. Anasema unitakase na mambo ya siri. Ni kitu ambacho cha muhimu. Unitakase na mambo ya siri. Kipimo kikubwa cha maisha yetu ya utakatifu, kipimo kikubwa kabisa cha maisha yetu ya utakatifu ni yale mambo yanayofanyika sirini, ndiyo yanayoonyesha kama unamhofu Mungu au hapana. Kumhofu Mungu ni kumcha yeye. Kumhofu Mungu ni kumheshimu yeye. Kumhofu Mungu ni ile hali ya kumtii yeye katika kila jambo. Unafahamu, ni vizuri niweze kuambia kama mtunzi wa Zaburi anaposema unitakase na mambo ya siri, ni yale mambo ambayo alikuwa peke yake. Waweza pia wewe kumwambia Bwana hayo, nitakase na mambo ya siri. Maana kwenye mambo ya nje unaonekana uko sawa sawa katika mambo ya nje. Unaona, unitakase na mambo ya siri. Ni kweli wakati mwingine unakwenda kanisani hakuna shida, lakini je, unakuta unafanya mambo ya ushirikina kama watu wengine tu, unafanya mambo ya uchawi kama watu wengine. Unaweza kwenda kanisani na bado unafanya mambo ya ushirikina na bado mambo ya uchawi, lakini kwa siri. Anasema unitakase na mambo ya siri. Anaamua kwamba kuna mambo ya siri ambayo yanaharibu maisha yake na anataka kugeuka na anataka kubadilika. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kanisa la nyakati ambazo tunazo linamhitaji Mungu sana katika maeneo mbalimbali, kwa sababu wakati mwingine tunatazamana, unamwazia mtu hivi kwa kumtazama, anaona kama sura ni nzuri, una amani naye, lakini moyoni unawaza kitu tofauti. Haya mambo ya siri tunayowaza ni kitu ambacho ni cha hatari sana katika maisha yetu. Wakati mwingine watu wengine wanafanya dhambi za makusudi, kwamba nafanya hii, basi nitatubu tu, nafanya hii nyingine, si nitatubu tu, nafanya ile tena, si nitatubu tu. Hiyo yani unacheza na wokovu, sio swala la kutubu, unacheza na wokovu. Na unajua katika Hesabu sura ya 15, nachelea sasa kwa sababu muda wangu umekwisha kwisha, na nilishakwambia kwamba nataka uwe unatoka mapema kabisa. Mwaka huu ni mwaka ambao ni wa tofauti. Hesabu 15 sasa, Elisha mstari wa 30. Hesabu 15 mstari wa 30 na wa 31. Hesabu 15, twende kwenye Biblia, mstari wa 30 na wa 31.
Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi,
Sikiliza hayo maneno katika mstari wa 30, hata kama hujafika, sikiliza yanaposomwa katika Biblia katika mchana wa leo. Hesabu 15 mstari wa 30 tena.
lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake.
Kwa sababu
Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake.
asante sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni somo ambalo linakupa changamoto kidogo, lakini lazima upate hiyo changamoto ili uweze kujifunza. Angalia mstari wa 30. Lakini mtu afanyie neno lolote kwa kusudi, kwa kusudi, afanyaye neno lolote kwa kusudi. Unajua hii ni dhambi, lakini unafanya kwa makusudi. Unaona, unajua sitaki kuiba fungu la 10, lakini unafanya kwa makusudi. Unajua unatakiwa kumtumikia Bwana, lakini unaacha kwa makusudi.
Unajua natakiwa kuwahi kanisani, lakini unaacha kwa makusudi. Unajua natakiwa kutii viongozi, lakini unaacha kwa makusudi. Unajua kwamba natakiwa kumtii mume wangu, lakini unaacha kwa makusudi. Unajua kwamba natakiwa kumpenda mke wangu, lakini unaacha kwa makusudi. Lakini unajua kwamba natakiwa kwenda kuabudu Mungu leo, lakini unaacha kwa makusudi. Angalia, anasema lakini mtu afanyaye neno. Ni haya ni Biblia jamani, wala si maneno yangu. Kwenye mstari wa 30, lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia au kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana. Kama ni mzaliwa wa nyumbani ni sawa, lakini pia kama ni mgeni ni sawa, huyo amtukana Bwana. Biblia inasema hivi kwamba na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Walikuwa wanauawa wakati ule. Kwenye mstari wa 61, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake, mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Angalia, walikuwa wanauawa akifanya dhambi kwa kusudi. Unaweza leo usife katika hali ya kimwili ya kawaida, lakini katika roho unaharibikiwa, unapoteza mwelekeo, unafungua milango kwa adui, kwa yule mwovu na mambo mengine. Biblia inasema atakatiliwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu anamtukana Bwana, anamdharau Bwana, anamwona Bwana kwamba si kitu cha maana. Hili ni jambo ambalo lazima uweze kujifunza. Bwana asifiwe sana. Lakini mtunza Zaburi ametupa mwelekeo, unitakase na mambo ya siri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Wangapi wamenielewa mchana wa leo?